Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni April mosi mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonya vurugu, asema wavunja amani hawatovumiliwa, ahadharisha uchochezi, agiza dini dhibiti chuki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM CHADEMA waseme wanataka nini, habari katika ukurasa wa 7. UDSM ya sifu uzalendo, balozi Mwapachu, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika amani ya tawala sherehe za Eid al-Fitr, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. BAKWATA ya kerwa mifarakano ya mashehe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, tulinde amani tusaidiane. Mufti mkuu wa Zanzibar ahimiza utii kudumisha utulivu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu na wageni waalikwa wakati wa baraza la Eid al-Fitr kitaifa lililofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam hapo jana. Undani wa taarifa hizi, kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awaonya wacheze amani, asema ni mwaka wanaweza kutokea watu wakaiharibu, ahidi kufanyia kazi changamoto za uchaguzi wa serikali za mitaa, adisha mzigo viongozi wa dini wenyewe wasisitiza uchaguzi huru haki. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana waliposwali Eid al-Fitr baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema mwaka huu tunakabiliwa na uchaguzi mkuu, hivyo na wasihi sana viongozi wetu wa dini tushikilie msimamo wa imani, udhibiti wa nafsi zetu na wajibu wetu katika kuitunza na kuikuza amani ya nchi yetu. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika CHADEMA yachunguza sakata la kada wake kupigwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. CCM CHADEMA ACT ni mwendo wa jino kwa jino. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. WHO nayo yapunguza wafanyakazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Da, baada ya kilio cha mashirika mengine yanayofadhiliwa na Marekani, sasa zamu ya shirika la afya duniani WHO ambalo limetangaza kupunguza wafanyakazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Margaret kielelezo katika uhandisi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kamata nakala yako ya gazeti Mwananchi uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ATCL kichomi, Umuhimu wa azimio la bunge kurejesha ndege kwao wathibitishwa na ripoti mpya CAG. Rais Samia asema mapendekezo yaliyotolewa yanafanyiwa kazi. Profesa Waduse asema inawezekana mabosi wanaongoza mashirika ya umma hawana uwezo. CHADEMA ya hoji inawezekanaje baadhi ya Watanzania wanatumia vivuko visivyo salama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EAC la amani kwa dhuluma, Rais Samia aombwa kuingilia haki ya Watanzania ipatikane. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi Shinyanga la amani kwa dhuluma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Balozi Mwapachu askari aliyegeukia siasa diplomasia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Mafanikio ya WCF miaka 4 ya serikali ya Rais Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Madubwi biashara umasikini uraibu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika sitani uchaguzi majimbo TEF 2025. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Simba ni jasho na damu Cairo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri siku hii ya leo. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia, tusiruhusu itikadi za siasa kutugawanya. Asema kuna maisha baada ya uchaguzi, serikali haitavumilia mtu kupandikiza chuki kwa Tanzania. Eleza jinsi serikali inavyothamini umuhimu wa kuabudu, awataka viongozi wa dini kuwaelimisha waumini umuhimu wa uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Majali wahimiza wa Tanzania kuliombea taifa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CHADEMA iseme inachotaka Wasira asema kama inashindwa kuiambia CCM iambie tume uhuru ya uchaguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Rais Mwinyi atoa neno kuelekea uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa pili. Watoto 25 wazaliwa Dar mkesha wa kuamkia sikukuu ya Eid al-Fitr. Watoto 25 wamezaliwa mkesha wa sikukuu ya Eid al-Fitr katika hospitali 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Wizara kutumia bilioni 14 kukarabati majengo kale 85. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imesema inakusudia kutumia shilingi bilioni 14 kukarabati majengo ya kale. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Samia ahidi uchaguzi wa haki, asisitiza kutumia 4R kusahihisha dosari serikali za mitaa, mbunge na diwani, hakuna kupita bila kupingwa. Gazeti hili limeandika awataka kutumia nyumba za ibada kuwakumbusha waumini kuhusu amani ya nchi. BAKWATA ishauri dosari za uchaguzi wa serikali kurekebishwa. Sheikh Jalala naye asisitiza umuhimu wa amani, atoa wito kutoruhusu kutumika kisiasa, badala yake wajiweke kwenye majukumu yao ya kila siku. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wasira arusha jiwe CHADEMA mjibu Zitto Kabwe, amweleza kuwa CCM haibishani na CHADEMA. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. TPDC kuunganisha kaya 900 mtandao wa gesi asili ya habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika TARURA ajivunia mtandao wa barabara nchini miaka 4 ya Rais Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mwinyi, tuendelezeni mema ya Ramadhani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mwanadada anayesumbuka na moto mazingira aomba msamaha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Watoto 31 wazaliwa mkesha wa Eid. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mama Mariam atoa mkono wa Eid kwa vituo vya watoto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele, saa 24 za moto ni kesho Jumatano, Tabora dhidi ya Yanga Sports Club, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi saa 10 kamili jioni. First League, kombe la shirikisho ni Al Masry dhidi ya Simba kesho Jumatano saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika zote za leo Jumanne, English Premier League ni Arsenal dhidi ya Fulham saa 3 na dakika 45, Wolves na West Ham ni saa 3 na dakika 45, Nottingham Forest na Manchester United saa 4 kamili usiku. Wakati kesho Jumatano ni Man City dhidi ya Leicester City saa 3 na dakika 45, Newcastle United na Brentford ni saa 3 na dakika 45, wakati Liverpool na Everton ni saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 20. Mwanaspoti limeandika yaliyomo ndani ya begi la daktari wa uwanjani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Jonas Mkude amekumbusha mbali mwaka 1947. Hii ni makala ya hisia zangu na Edo Kumwembe katika ukurasa wa 15. Copa del Rey leo Jumanne ni Real Madrid na Real Sociedad, mchezo unapigwa saa 4 na dakika 30 usiku Bernabeu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Serengeti yaanza vibaya AFCON. Timu ya taifa ya soka ya wanaume chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeanza vibaya fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 kwa kufungwa mabao 4-1 na Zambia uwanja wa Bashir Mohamed Morocco. Gazeti hili limeandika homa ya mechi Yanga Tabora yapanda, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba ya msifu Mo kuchangia mafanikio. Gazeti hili limeandika McKeith aanza na maandalizi chana, habari katika ukurasa wa 22. Bondia afariki ulingoni Ghana, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo unakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.